Majina yangu naitwa Mary Richard, ni mwanasheria, nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, TAWLA. Tunapoelekea katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, TAWLA pamoja na wadau wengine wa masuala ya usalama barabarani ikiwemo muungano wa asasi za kiraia zinazotetea mabadiliko chanya ya sera na sheria ya usalama barabarani, ningekuomba Mtanzania mwenzetu kushiriki na sisi katika kampeni yetu ya Safiri Salama katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hashtag yetu ajali sasa basi. Na kwa kimsingi tumekuwa tukiangalia maeneo matano makuu kama ambavyo tumekuwa tukiita maeneo hatarishi zaidi kwenye swala la usalama barabarani. Na maeneo haya matano ambayo ndio viashiria hatarishi zaidi katika eneo la usalama barabarani ni masuala ya matumizi ya mikanda pamoja na vizuizi vya watoto, masuala ya kudhibiti mwendo kasi, matumizi ya kofia ngumu, kadhalika na swala la matumizi ya vilevi wakati wa uendeshaji wa vyombo vya moto. Haya ni maeneo ambayo yanaonekana kama ni hatarishi au ni viashiria hatarishi katika swala la usalama barabarani, na katika sheria yetu kwa namna moja au nyingine yalionekana kuwa yana mapungufu. Tukianza kuangalia swala la matumizi ya kofia ngumu, sheria mama ya usalama barabarani kwa maana ya the Road Traffic Act imekuwa ikizungumzia itakuwa ni lazima au ni sheria kwa mwendeshaji wa pikipiki ya magurudumu mawili au matatu, kwa maana ya bodaboda na aina nyingine za pikipiki zinazofanana na hizo kutumia kofia ngumu. Sheria ile inamtaja au inamtaka dereva wa bodaboda au pikipiki yenye magurudumu mawili au matatu, lakini haikuwataka au kuweka lazima kwa watumiaji wengine wa vyombo hivi. Japokuwa tunafahamu kwamba zimekuwepo kanuni ambazo zinalazimisha matumizi ya kofia ngumu kwa watumiaji wote wa pikipiki. Lakini mapungufu mengine pia katika sheria hii ya mwaka 73, yani kwa maana the Road Traffic Act, haikuweka umri bayana wa ni nani anaruhusiwa kupanda pikipiki na ni nani haruhusiwi. Na tunaona kwamba ubebaji wa watoto wadogo kwenye pikipiki umekuwa ni hatarishi, lakini pia hakutukuwa na aina gani ya kofia ngumu zitumike na zitumike kwa namna gani, kwa sababu hivi ni vitu vya msingi visipokuwa vimeangaliwa kwenye sheria. Hata kama tutakuwa na matumizi ya kofia ngumu, kama kofia zitatumika kwa usahihi, basi inaweza kapelekea madhara ya ajali yasipungue. Lakini sheria yetu pia imekuwa ikiweka lazima kwa matumizi ya mikanda kwa abiria wa viti vya mbele. Tunafahamu zipo kanuni za SUMATRA zinazotaka watumiaji wote kwenye mabasi ya abiria watumie mikanda, lakini kwenye magari ambayo si ya kibiashara eneo hilo limekuwa bado na mapungufu. Kwa hiyo ni vile vile ni kitu ambacho ni cha msingi kwa watumiaji wote kwenye magari kutumia mikanda, kwa sababu tafiti zimefanyika na zimeonekana kwamba matumizi sahihi ya mikanda mtu anapokuwa kwenye gari yanaweza kupunguza madhara ya ajali. Mikanda haitazuia ajali kutokea, lakini itapunguza madhara ya ajali wakati mtu ajali itakapokuwa imetokea. Eneo lingine ni matumizi ya vilevi. Sheria yetu pia imeendelea kuruhusu matumizi makubwa ya vilevi. Tunafahamu ziko sheria nyingine ambazo zimekuwa zikiwaangalia walioko kwenye vyombo vya kibiashara, lakini kwenye vyombo visivyokuwa vya kibiashara bado sheria yetu imeruhusu kiwango kikubwa sana cha kilevi kwenye mfumo wa damu wa binadamu, kwa maana ya kiwango cha 0.08 deciliters katika mfumo wa damu wa mwendeshaji wa chombo cha usafiri. Wakati Shirika la Afya Duniani linapendekeza kuwepo kwa kiwango cha angalau 0.02 kwa madereva ambao ni wageni au ni wachanga na kiwango cha 0.05. Lakini tunafikiri kuona kwa nchi yetu tungeweza kuchukua kiwango cha jumla ambacho tunaamini kwamba madereva wetu watakuwa salama zaidi wanapokuwa barabarani, kwa sababu mtu anapokuwa amekunywa pombe uwezo wake wa kufanya maamuzi unakuwa kidogo umepungua, sio kidogo, kwa kiasi kikubwa. Na zipo ajali nyingi ambazo zimethibitika kwamba zilitokana na kwamba madereva walikuwa wametumia kiasi kikubwa cha pombe. Lakini kuna swala zima la matumizi ya vizuizi vya watoto, child restraint, ambako kwa lugha nyepesi tu tunaweza kusema kwamba ni kiti cha mtoto kwenye gari. Na hasa hii ni kwa yale magari ambayo ni ya abiria, ya watu binafsi, private cars, ambao sasa hakuna lazima ya kutumia mkanda kwa abiria wa nyuma, Hakuna marufuku ya kwenda mwendo wa zaidi ya kilomita 80 kwa saa wanapokuwa kwenye masafa marefu na pale ambapo hapakukuwa wapo na vibao. Sasa inapotokea ajali kama watoto wao hawakuwa wamefungwa kwa usahihi kwenye viti maalum vya watoto, madhara yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa nini tunasisitiza kwamba kuna umuhimu wa watoto kuwa katika vizuizi vya watoto? Mikanda iliyoko kwenye magari imetengenezwa kwa ajili ya watu wazima, na kwa umri wa mtoto kulingana na urefu na kimo chake, kwa maana ya urefu na upana wake, mkanda hauwezi kumtosha. Kwa hiyo hauwezi kumzuia na madhara ya kutupwa nje ajali pale inapokuwa imetokea. Kwa hiyo tunagundua kwamba kizuizi cha mtoto au kiti cha mtoto kwenye gari ni mbadala wa mkanda, na kadhalika kiti hiki hakiwezi kutumika peke yake, ni lazima kitumike kikiwa na kimefungwa kwenye mkanda. Kwa hiyo pia tulikuwa tunafikiri pia ni wakati sahihi sasa wa sheria yetu pia kuweza kuangalia maeneo hayo. Lakini pia tumekuwa na kwenye eneo la mwendo kasi kadhalika tumekuwa na sheria ambayo imekuwa ikisema kutakuwa na tutatumia mwendo wa kilomita 50 kwa saa kwenye maeneo ambayo yamejengwa au maeneo ambayo ni ya makazi, na kilomita 80 kwa saa kwa magari yale ambayo ni ya tani zisizopungua tani kadhaa. Lakini tungeweza kufikiri kwamba na hapa tunakuwa tunazungumzia magari haya yanayokuwa yamebeba abiria. Ina maana kama katika njia za masafa marefu hakutakuwepo na kibao kinachoelekeza kwamba hapa ni mahali pa kilomita 50 kwa saa, ina maana gari lisilokuwa la abiria linaweza likaenda kwa kilomita kadri ambavyo dereva ataona inafaa. Hii tunafikiri ni hatarishi. Lakini tunafahamu kwamba zipo mamlaka katika serikali za mitaa kwa maana ya local authorities kuweza kurekebisha mwendo kasi kadri wanavyoona katika maeneo yao. Lakini tunadhani sheria hii haikutumika sana, inawezekana labda kutokana labda na swala la rasilimali au kuwa na watu wa kuifanyia kazi. Lakini tunatamani kuona vitu hivi vikiangaliwa tena vizuri na kwa upya kwenye sheria yetu ya usalama barabarani na mamlaka zinazohusika zikichukua hatua.